Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Sunday Blessings, nataka nikukaribisha katika kipindi chetu cha leo, lakini kabla sijaanza, nataka nitangulie kwa kusema kwamba hatuhitaji mtu mmoja mwenye kuwalisha watu wote au watu wengi. Tunahitaji watu wengi wenye moyo wa huruma na mpangilio kuweza kuwalisha watu wengi au watu wote. Leo katika kipindi chetu tunaenda kuangalia juu ya swala zima la kuwapa watu chakula ama wape chakula, wape chakula. Katika kipindi chetu cha leo cha wape watu chakula, ni jambo kwanza la kusikitisha na kuhuzunisha. Pengine unaweza ukaona kwamba si jambo ambalo linaweza kutokea, lakini nataka nikwambie linatokea, kwamba wapo watu mpaka tunapozungumza sasa hivi mimi na wewe, ni kwamba wapo watu ambao wamekosa chakula, wapo watu ambao alilala njaa, yupo mtu ambaye alishinda bila kula chakula, yupo mtu ambaye alikosa chakula kabisa, lakini kuna mtu ambaye amepata chai asubuhi, amekula chakula cha mchana na atakula chakula cha jioni na vingine atakula pia. Si jambo baya, ni jambo jema. Lakini kinachohuzunisha katika muktadha wa hiki tunachoenda kuzungumza ni kwamba wapo watu ambao mpaka sasa wanaweza kuangamia ama wakakosa maradhi kwa sababu ya kukosa chakula, lakini wapo watu ambao wana vyakula vya kutosha mpaka kufikia hata uwezo wa kuvitupa tu ama kuvidispose ama kuvitoa katika nyumba ama kuvitoa katika mazingira na kuvizamisha sehemu kama uchafu au kama taka. Lakini kumbuka, wapo watu wanashinda, wapo watu wanalala, wapo watu wanaishi kwa kukosa chakula cha kutosha au kwa kukosa chakula. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu cha leo tunaenda kuangalia juu ya swala zima la wape chakula. Swala la kuwapa watu chakula, cha kwanza ni tendo linalofuatiwa na huruma, tendo linalofuatiwa na huruma. Mtu akimuona mwenzake ana njaa, akimuona mwenzake hana chakula, akimuona mwenzake ni mhitaji katika jambo hilo, kitu cha kwanza kinachotangulia katika kumsaidia ni huruma kwa yule mtu. Na ndio maana sasa leo katika kipindi chetu cha Sunday Blessings, kitu ambacho amekisisitiza kasisi ni kwamba huruma aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu, huruma aliyokuwa nayo Yesu ilifikia hatua yeye yuko na watu, lakini akagundua kwamba watu hawa wana njaa, akawaonea huruma, akawaonea huruma. Na hivyo basi ndo akawaambia wasaidizi wake kwamba wapeni nyinyi chakula, wapeni nyinyi chakula. Lakini wasaidizi wakasema hapa hamna kitu, hatuna chochote. Akawaambia waketisheni, muwape chakula. Wakasema sisi hatuna chochote. Hapo tendo la huruma likaingia, kwa sababu pamoja na kwamba bila shaka Yesu alikuwa anawalisha wale watu neno la Mungu, alikuwa anawahubiria, lakini aliona kabisa kwamba wana njaa. Na moja ya changamoto kubwa kwenye njaa ni kwamba mtu akiwa amekosa chakula, hata uwezo wa kufikiri kwake unakuwa hauko maridadi, kwa sababu mara zote anaanza kufikiria, yani njaa hiyo ni kama ina disturb uwezo wake wa kufikiria. Kwa ndio maana wakati mwingine utaona mtu anaweza akawa amepatwa na hasira, mtu anaweza akawa hayuko comfortable kwa sababu anahisi njaa. Kwa hiyo Yesu hayo yote aliyajua kwamba pamoja na mahitaji ya kiroho wanayohitaji hao watu, lakini liko jambo lingine, hii huruma ya kuwaona waliokuwa na njaa. Kwa hiyo akamwambia waketisheni wale. Kwa jambo la kwanza, kumbe ili tuweze kufanikiwa kuwalisha watu wengine, ili wewe uweze kufanikiwa kunilisha mimi pale napokuwa nimekosa chakula, kitakachokutangulia kwako ni ile roho ya huruma, ama ambayo inagusa moyo wa Mungu mwenyewe kabisa kwamba wewe umemhurumia yule, na ndio maana unampa chakula. Hata wale watu ambao leo unaamka asubuhi ama unapanga, unaweka mpango, unaondoka na familia yako, unakwenda kwenye kituo cha watoto yatima, unaenda kwa wafungwa au gani gerezani, kwenda kuwapelekea chakula, mara nyingi bila shaka umeguswa na tendo la huruma. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba swala zima la kulisha watu ni tendo la upendo, ni tendo la upendo, kwa sababu ukimpenda mtu uko tayari kujitoa kwa ajili ya huyo mtu, na ndicho hiki ambacho bila shaka tunajifunza kwamba Yesu aliwapenda wale watu, ndio maana akawaambia wasaidizi wake, wapeni nyinyi chakula, kwa sababu tayari imeshakuwa ni jioni na hapa tuko nyikani, wapeni nyinyi chakula. Kwa hiyo lile tendo la kuwahurumia liliambatana pia na tendo la upendo, kwamba aliwapenda, ndio maana aliona kwamba hawana sababu ya kuteseka, hawana sababu ya kunyanyasika, wanatakiwa wakae wasikilize neno la Mungu, hata kama muda umekwenda, wanatakiwa waondoke, lakini wapewe chakula. Tendo la upendo. Tunapoguswa na matendo ya upendo, ndiyo pale ambapo tunasema tunagusa kabisa moyo wa Mungu mwenyewe, kwa sababu upendo tunawapenda watu, na katika kuwapenda watu ndo tunaweza kuwahudumia. Utajisikia kunihudumia kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote ikiwa utaonyeshwa upendo juu yangu, lakini kama tendo la upendo halipo, hata ukinihurumia bado utashindwa kufanya kile kinachotakiwa. Kwa hiyo ukishaweka Weka moyo wa upendo, ni rahisi kabisa kuweza kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu tunajifunza katika kuwapa watu chakula ni tendo la kushirikiana. Hawa watu pamoja na kwamba walisema hawana kitu, huyu Yesu alimuomba Mungu kwamba kulikuwa na vipande vichache vya mkate na samaki, lakini vilibarikiwa vikapatikana vyakula vya kutosha vya kuwalisha wale watu. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba Genesis ama chimbuko la vile vipande vilivyokuwepo alikuwa navyo mtoto mdogo, kadiri ya simulizi linavyosema. Kwa hiyo yule mtoto mdogo pale alionyesha ushirikiano wake kwa watu wengine, huruma, upendo na ushirikiano, akaamua kuvitoa vile kama ushirika. Kuna watu ambao daima wanapenda kushirikiana na watu wengine katika hilo. Ukishirikiana na wenzako katika chakula, ni mtu ambaye unaonekana ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ni mkarimu. Ndiyo maana unaweza ukashirikiana na watu wengine katika tukio hilo. Mtoto ametufundisha jambo kubwa kwamba ushirikiano ni muhimu. Ndio maana tunasema pia hata katika familia kwamba watu wanapata chakula kwa kushirikiana, kwa ushirikiano. Kiko pale, inawezekana ni kidogo, lakini mnashirikiana kukile kile chakula na kinaimarisha upendo kati yenu. Kwa hiyo katika hayo mambo matatu ndiyo mambo ambayo ya msingi tunayoenda kujifunza leo au kuyaona leo kwenye Sunday Blessings, kwamba swala zima la kuwalisha watu ni swala muhimu sana na ni swala jema. Pale unapogusa mfuko wako na kumlisha mtu mwingine, kimsingi unapokuwa umegusa moyo wa Yesu. Kinachosikitisha leo ni kwamba wapo watu wana resources za kutosha, wana vyakula vya kutosha, lakini wapo watu wanaishi karibu wanakufa kwa kukosa chakula. Tujifunze kwa yale ambayo tunajifunza kwa Yesu: upendo, huruma, lakini vile vile swala zima la kushirikiana kama tendo jema la kuhakikisha kwamba upendo wa Mungu unadumu katika mioyo ya watu wengine. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia, na nikuombe tena kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia nikukumbushe ni vyema uchukue nafasi hii kushare link hii, lakini pia kucomment na kulike ili kuonyesha thamani ya hiki tunachokuwa tunakitoa kwako. Ndugu yangu, tunasema katika hayo yote kila kitu kinaanza na wewe. In that case it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.